Miaka ya 59 ya muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi kama vijana wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tawi la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Mabibo Hostel, tulisema tuazimishe maadhimisho haya ya muungano wetu kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mageuzi makubwa ambayo ameyafanya katika sekta ya elimu ya juu nchini. Daktari Samia Suluhu Hassan oye!
Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
Viva Daktari Samia Suluhu Hassan, viva!
Nataka
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika sekta ya elimu ya juu nchini amefanya mambo mengi. Kwa kifupi, nitakwenda kuwaeleza mambo machache ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa mfadhili namba moja wa kuwasomesha vijana elimu ya juu, hasa wale vijana ambao wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao ya advance, ambapo kupitia programu ya Samia Scholarship takriban wanafunzi 600 nchini.
Nianze kumpongeza viongozi wote wa Seneti mkoa wa Dar es Salaam. Naomba tuwapigie makofi. Mwenyekiti hawa chini ya mwenyekiti wa ubingwa ndugu yetu, mimi napenda kumuita mnyonge mwenzangu, Yunus Suleiman, wanafanya kazi kubwa ya kupigiwa mfano. Naomba tumpongeze sana mwenyekiti wa Seneti mkoa wa Dar es Salaam.
Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni risala iliyoandikwa na tawi la Mabibo Hostel Chuo Kikuu cha Dar es Salaam chini ya mwenyekiti Geoffrey Mashauri Saboya na kusomwa mbele yako na Gaspar Dino Masindikila ambaye ni katibu wa tawi. Risala hii fupi imegawanyika katika vipengele vifuatavyo: historia fupi ya tawi, mafanikio ya awamu ya sita katika sekta ya elimu ya juu, changamoto, shukrani na salamu za pongezi kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema kutoka tulipoanza maandalizi ya kongamano hili. Haikuwa rahisi kufikia lengo lenye mtazamo na mkakati chanya kuhusu vijana na taifa kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako na kwa familia yako kwa kukubali ombi letu la kufika hapa katika kongamano letu na kushiriki pamoja nasi. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua kuwa umeacha shughuli zako nyingi za kiofisi na ukakubali kuchukua muda wako kuja kujumuika nasi katika shughuli hii ya kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mageuzi makubwa aliyoyafanya katika sekta ya elimu ya juu. Tunasema asante sana, Mungu akubariki na akujalie kilo lililo jema. Tawi la Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi Mabibo Hostel Chuo Kikuu cha Dar es Salaam lilianzishwa mnamo tarehe 6 mwezi wa 6 2009 na kufunguliwa rasmi na ndugu Nape Moses Nnauye aliyekuwa katibu wa siasa, itikadi na uenezi CCM Taifa. Ndugu mgeni rasmi, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina wanafunzi wa mikopo takriban 18,000 kwa ujumla wake. Hapo awali makadirio ya wanafunzi 5,000 tu ndio walikuwa wakilipiwa ada 100%. Wanufaika takriban 13,000 ikiwa ni pamoja na wanufaika wapya, yaani wanufaika wa mwaka wa kwanza, walikuwa wanalipiwa kiasi cha asilimia chache tu katika kipengele cha ada. Ndugu mgeni rasmi, serikali sikivu ya Mama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kupokea changamoto hii ikaadhimia kuongeza kiwango cha ada kwa wanufaika hawa, ambapo kulingana na awamu kadhaa za maongezeko ya ada kwa wanufaika. Awamu ya kwanza wanufaika takribani 3,000 waliongezewa ada hadi kufikia 100%. Awamu ya pili takriban wanufaika 4,000 waliongezewa ada. Awamu ya tatu takriban wanufaika 1,000 waliongezewa ada kufikia 100%. Ikumbuke kuwa katika wanafunzi hawa baadhi walikuwa wanalipiwa asilimia kadhaa kwenye kipengele cha ada na baadhi hawakuwa wanalipiwa kiasi chochote kwenye kipengele hicho isipokuwa tu pesa ya kujikimu, yani humu. Hata hivyo, baada ya maongezeko haya takriban wanufaika 8,000 wameongezewa ada kufikia 100% na kufanya wanafunzi takriban 13,000 kulipiwa ada 100%. Ndugu mgeni rasmi, jambo hili limesaidia sana kwa sababu wanafunzi wengi walitaabika kutafuta pesa kwa ajili ya kulipa ada Na wapo baadhi ambao walisitisha masomo kwa sababu hiyo, lakini baada ya maongezeko hayo wamerejea kwenye masomo yao. Ndugu mgeni rasmi, katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam takriban wanafunzi 800 ambao hawakuwa na mkopo walikata rufaa ili kupata mkopo. Wanafunzi endelevu na wanafunzi wa mwaka wa kwanza wote walipata mkopo baada ya kukata rufaa. Piga makofi kwa Mama Samia.
Hiyo ilikuwa ni ukumbusho, lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ni washukuru Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, lakini kipekee Secretariat kwa kuniamini kwa kuja kama delegation ya naibu katibu mkuu wa CCM Bara, baba yangu Comrade Anamringi Macha. Mpokee salamu za dhati kutoka kwake. Kipekee pia ni washukuru umoja wa vijana mkoa wa Dar es Salaam ikiongozwa na dada yetu wa Mzizima Nasra binti wa Muhammad, lakini vile vile katibu Comrade Michael Msuya, katibu bingwa kabisa ambaye nimepokea salamu zake kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Sasa baadaye tutateta baraza, uniambie apande abaki hapa hapa. Lakini itifaki ya leo ni ya Senate. Nijikite sana kwa umuhimu wake kutambua uwepo wa Alhabibi mwenyekiti bingwa wa vyuo na vyuo vikuu mahusiano ya kimataifa mkoa wa Dar es Salaam. Kaka yangu, na ile misemo yako sikio lisizidi mdomo, lisizidi kinywa. Nakushukuru sana sana sana. Pongezi hizi ninazielekeza hususan Mabibo Hostel. Hongereni sana kwa maandalizi mazuri, nimefarijika mno, na mimi nitaenda kumwambia kule kiongozi na kawaida. Nimeenda kwenye mkutano wa tawi unafanana na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Daktari Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani mwaka 2020 2021, bajeti ya elimu ya juu ilikuwa takriban bilioni 464. 2020 2021 bilioni 464. Lakini 2022 2023 ile bajeti ikashuti kutoka bilioni 464 hadi bilioni 570. Nani kama mama? Nani kama Mama Samia? 2022 2023 tunaendelea kuyazungumza mabilioni ya mama kutoka 570 hadi bilioni 654. Mama Samia oye! Bajeti ya elimu ya juu Tanzania oye! Lakini kidato cha kwanza kwa takwimu recently za TAMISEMI zinaonyesha kwamba takribani vijana 1,293,000 sawa na asilimia 93 wamekuwa enrolled pia, kuhakikisha kwamba elimu ya Tanzania inazidi kupaa. Viva elimu, viva! Viva wasomi, viva! Mama Samia oye! Kupitia database hiyo itatuonyesha Paul John, kijana kutoka Mabibo Hostel aliyekuwa akisoma UDSM, mawasiliano yake haya, amesoma kozi hii, kwa sasa anapatikana hapa, au anwani yake ya kudumu ni hii. Imetokea fursa kwetu sisi ambao ni viongozi tunaingia vikao vya juu, ninahitaji vijana 10 wenye taaluma ya sheria. Unageuka, unafungua database yako, umemaliza mchezo, watu wanaendelea kuwa na morali ya Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndiyo kazi yetu sisi watangulizi mliotufanya tusogee mbele kuwasemea vijana wenzetu. Lakini pia vijana wote wa kike na wa kiume tuepuke matumizi ya madawa ya kulevya. Mimi nikiwa nafanya masters degree iliyojikita katika afya ya jamii, takwimu kubwa nilizozipata, vijana sisi ambao ndio nguvu kazi ya taifa tumeathiriwa sana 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 na madawa ya kulevya. Kwa nitoe rai pia kwenu, Tutoe elimu pia kwa wenzetu. Madawa ya kulevya no, madawa ya kulevya yanaharibu ndoto zetu. Kwa majina yangu naitwa Rehema Sombi Omari, ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini pia ni mwenyekiti wa jukwaa la vijana kutoka vyama tofauti tofauti nchini vya siasa katika kitengo cha demokrasia. Ama hakika nchi yetu imegubikwa na mmomonyoko wa maadili, lakini nafahamu kila mmoja anaamini katika Mungu kwa maana kutokana na dini yake, na viongozi wa dini wameendelea kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba maadili ya Kitanzania yanaendelea kuwa imara. Na Umoja wa Vijana sisi tuna jumuiya ambayo ni imara yenye idara nne. Miongoni mwa idara hizo, idara ya pili katika orodha ni idara ya chipukizi na uhamasishaji. Sasa tumeendelea kuwalea vijana wetu hawa katika namna iliyo bora. Ndio maana una uwezo mkubwa wa kumtofautisha kijana wa Chama cha Mapinduzi na kijana mwingine. Kwa hiyo nitoe rai kwa vijana wote wa Chama cha Mapinduzi na vyama ndugu au rafiki, tuendelee kuwalea wale wanaochipukia, waendelee cha kwanza kuishi tamaduni za Kiafrika na Kitanzania, lakini cha pili waendelee kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, lakini cha tatu tukumbuke taifa letu tunaongozwa na mwanamama Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama ni mlezi, tusimuangushe, tusionyeshe tabia za umagharibi, naweza kusema. Tuigize kama ambavyo mama zetu katika familia kupitia kielelezo cha Mheshimiwa Rais tunaendelea kuheshimu na kuheshimu jamii inayotuzunguka. Lakini sisi pia kama vijana, kama nilivyoeleza kwamba tujikite katika kutumia matumizi ya TEHAMA au sayansi na teknolojia vyema. Sisi ndio kielelezo kizuri cha kuonyesha kwamba TEHAMA hii tukiitumia vizuri, sayansi na teknolojia hii tukiifuata katika muktadha sahihi, tutahakikisha kwamba jamii yetu tunaiweka katika taswira nzuri ya kimienendo, tamaduni na maadili. Kwa maana tunaweza kujinufaisha kwa kupata fursa mbalimbali na sio kutumia kwa kujifunza vitu ambavyo viko nje ya maadili yetu. Na hivi karibuni katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi amesikika akisema katika ziara zake kwamba haijalishi una cheti cha degree, una uwezo wa kukiweka kwenye draw, lakini ukaenda ukapata ujuzi kupitia vyuo hivi ambavyo vimeboreshwa, utakapofika vimekuwa na taswira tofauti na ilivyokuwa zamani. Na elimu pia imeendelea kutolewa wakati mwingine pia bila malipo, watu wameendelea kunufaika. Kwa hiyo vijana wasihofie kwamba mimi nina degree nina master, wajikite pia kwenda kutafuta fani tofauti tofauti ili waweze kujiajiri. Lakini kikubwa zaidi sisi kama vijana ni lazima na muhimu tuwe wabunifu. Na tukikumbuka hayati Baba wa Taifa kwenye awamu yake walikuwa wanafanya education with resilience. Kwa maana hiyo unajipambanua kwenda kujiajiri kuliko kusubiri kuajiriwa na serikali. Kwa hiyo ubunifu ni kitu kizuri, lakini tuishi kwa kutegemea kwamba elimu ile tunayoipata itupe wasa wa sisi kuweza kujiajiri. Na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia matembezi yanayotokana na mapinduzi matukufu ya Zanzibar, kilele kilichopita mwaka jana alipata kutuambia, ambayo yaliadhimishwa mwaka huu mwanzoni mwezi Januari, vijana tukautafute ukwasi. Kutafuta ukwasi haina maana yeye kama mama atakuletea fungu mkononi. Anachokifanya yeye ni kuwezesha mazingira rafiki ya wewe kijana kujipambanua kiuchumi na nyanja tofauti tofauti. Asante sana.
Naitwa Dr. Benadeta Lushahu, ni mlezi wa wanafunzi wa UVCCM tawi la Mabibo Hostel ambalo ni moja ya jumuiya za Chama cha Mapinduzi. Kama mlezi, leo tulikuwa na tukio la kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuboresha masuala mbalimbali ya elimu ya juu, ukisikia kama boom limeongezwa na vitu vingine. Kwa hiyo kuna Samia Scholarship ambao wanafunzi wengi ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika vyuo vyote vya Tanzania, sisi pekee yetu ndio tumepata kwa wingi, maana zile zinaangalia ufaulu wa mwanafunzi. Kwa hiyo cha kwanza kabisa wakaona ni umuhimu kumpongeza rais hasa kwenye eneo la elimu ya juu, kuonyesha mama ameupiga mwingi, kwa sababu elimu ya juu ni vijana wengi wanategemewa. Lakini mimi kama mlezi, nafasi yangu pia kuangalia maadili. Kwa sasa kuna changamoto ya mmomonyoko wa maadili ambayo tunaisikia kwa Tanzania, ambapo tunaiga mila, desturi na tamaduni potofu kutoka ambazo si za kwetu sisi wa Tanzania, tunakopi kutoka nje. Kwa hiyo cha muhimu tunahamasisha vijana utunzaji wa afya ya mwili, afya ya akili, lakini pia maadili. Na katika maadili tukitoa semina za kuhamasisha kujitambua, uwezo wao kujitambua, kujilinda kiafya, mwili na kiakili. Lakini lengo kubwa ni kwamba kuandaa vijana baadaye viongozi wakubwa ndani ya serikali. Kwa maana vijana hawa tunawaandaa sasa, miaka 5 na 10 baadaye ndio watashika nyadhifa mbalimbali za uongozi. Sasa tukiona vijana ambao wameharibiwa, ambao wameingia katika mmomonyoko wa maadili wa kutumia dawa za kulevya, vijana ambao Wameamua wenyewe kwa namna moja kubadilisha jinsia zao, kwa hiyo ile haitampelekea kuwa kiongozi bora baadaye. Kwa hiyo mmomonyoko wa maadili unaongelewa na jamii ya Tanzania kwa sasa, ni haki kusisitiza kwamba sisi tulinde mila na desturi na tamaduni zetu. Lengo kuu ni kwamba kuandaa vijana bora wa baadaye ambao watakitumikia chama, lakini watatumikia taifa, lakini pia wakiwa na nguvu, afya njema na afya bora ya akili.
Jina langu naitwa Comrade Mashauri Geoffrey Saboya, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tawi la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Mabibo Hostel, ambao pia ndio tulioandaa kongamano hili maalum la heshima la kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tulikuwa tuna sababu nyingi za msingi ambazo zilitusukuma sisi kama vijana wa Umoja wa Vijana tawi la UVCCM Mabibo kumpongeza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mtakubaliana na mimi, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa wetu Rais imefanya mambo mengi makubwa, mageuzi makubwa sana imepata kuyafanya kwenye sekta ya kilimo, kwenye sekta ya uwekezaji, diplomasia, uongozi bora, siasa safi. Lakini sisi kama vijana wasomi tukaona kwamba mama ametugusa moja kwa moja hasa kwenye elimu ya juu. Zipo sababu kadhaa ambazo zimetusukuma sisi kumpongeza Mheshimiwa Rais. Sababu ya kwanza ni ongezeko la bajeti ya wanufaika wa mikopo hasa katika serikali ya awamu ya sita ambayo mama yuko madarakani, ambapo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kaongeza bajeti ya wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu kutoka bilioni 570 mwaka 2021 2022 mpaka bilioni 647 mwaka 2022 23, kitu ambacho kimepelekea wanafunzi wengi wa vyuo vikuu wananufaika na mikopo ambayo mama kwa huruma yake na maono yake kwa taifa na upendo wake sisi vijana amefanya, na sisi tukasema tunatakiwa tuna kila sababu ya kumpongeza. Lakini jambo la pili ambalo limetufanya sisi tumpongeze Mheshimiwa Rais ni huruma yake mama kwa kuona kwamba vijana wa vyuo na vyuo vikuu kulingana na kubadilika kwa gharama za maisha, akaadhimu na kulizia kwamba ile pesa ya kujikimu kutoka shilingi 8,500 kwa siku mpaka shilingi 10,000. Kwetu ile ina maana kubwa sana. Kwa sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tunatambua mchango wake, tunatambua kazi yake kubwa ambayo anaifanya kwetu sisi vijana wa vyuo na vyuo vikuu, na hivyo tukasema tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini hivyo miundombinu ya vyuo vikuu na vyuo mbalimbali nchini imeendelea kuboreshwa chini ya uongozi wa serikali yake akitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tukianza na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, miundombinu inaboreshwa, hosteli zinaongezwa, ujenzi unaendelea mpaka sasa. Magufuli hosteli ujenzi unaendelea. Jengo la Holwani pale limekamilika, wanafunzi wamekwisha hamia. Ni jitihada zake Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi kama vijana wasomi, sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tuna kila sababu ya kumsemea Mheshimiwa Rais, tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini tunaendelea kumuomba mama aendelee kugusa wale wengine ambao bado wana hizo changamoto ili na wenyewe waweze kukamilika wote kwa 100% na waweze kukamilisha ndoto zao na kusoma vizuri elimu hii ya chuo na chuo kikuu. Lakini uliniuliza swali la pili kwamba nimepokeaje kauli ya Mheshimiwa mgeni rasmi dada yetu makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM NEC. Sisi kama vijana inatia faraja pale ambapo tunaona vijana wenzetu ambao wamepata nafasi ndani ya chama, ndani ya jumuiya, wanakuwa sehemu ya kututia faraja, wanakuwa sehemu ya kutusemea, na tuna imani yale aliyoyasema kwetu yatamfikia Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ya kwamba vijana tunamaliza vyuo lakini bado inabaki kuwa changamoto katika swala zima la upatikanaji wa ajira. Kwa hiyo tunaona jitihada za Mheshimiwa Rais anazozifanya, ajira anatoa licha kwamba ni kwa uchache, lakini tunaona mama namna gani ana maono ya kutamani vijana tunaomaliza vyuo na vyuo vikuu tunanufaika na utendaji wake ambao amefanya, anaendelea kufanya kwa kuitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Labda neno moja tu kwa Watanzania, niwaambie tu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tunaposema mama anaupiga mwingi, tunamaanisha kweli mama anaupiga mwingi, kwa sababu na sisi tumeona tuazimishe si miaka 59 ya muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mageuzi makubwa aliyoyafanya katika sekta ya elimu ya juu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tumpongeze. Tumwambie tu sisi kama vijana wasomi kazi yake tunaiona, aendelee kusonga mbele. 2025 watake wasitake, mama mitano tena.